So ripoti mpya na rumors zinasema kwamba WWDC 2025 inaweza kuja na update mpya kwa ajili ya operating system ya Apple devices, nikimaanisha iOS 19 kwa ajili ya iPhones, iPadOS 19 kwa ajili ya iPads na macOS 16 kwa ajili ya Macs na iMacs. Sasa hii inaweza kuwa exciting news na good move kwa Apple kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kabisa, operating system ya devices za Apple, namaanisha iOS, haijawahi kupata redesigning mpya kwa miaka 13 iliyopita, 12 13 iliyopita. Make kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, mara ya mwisho iOS imepata update ya kueleweka ni mwaka 2013 wakati wa iOS 7, ambapo Apple redesign software yao kutoka kwenye kuwa na details nyingi kuja kwenye simplicity kama tunavyoiona sasa hivi. Sababu ya pili, tupo kwenye era ambayo almost kila kampuni ya smartphone inajaribu kuiiga Apple at least kwenye kutengeneza hardware na kutengeneza software. Marques Brownlee aliwahi kusema kwamba "I guess these smartphone companies have realized that in order to beat Apple, they have to become Apple." Hii kauli aliitoa kama comment kwa product moja ya kampuni moja inaitwa Nothing. I think you already know the company. Sasa kuprove hili, unaweza kuangalia operating system kama One UI 7 ya Samsung, ukaangalia HyperOS ya Xiaomi au ukaangalia hata Nothing OS ya Nothing wenyewe. Utaona kwamba either wanacopy au wanakuwa inspired na iOS. Na hizi rumors za redesigning ya iOS 19 zinatoka kwenye sources za kuaminika at least tatu, lakini nisingezichukulia serious kama Bloomberg isingekuwa moja kati ya hizo sources. Sasa according to Mark Gurman wa Bloomberg, hii update itabadili muonekano wa hizi Apple devices ili kuweka muonekano consistent kwenye devices zao zote. Hapa ninamaanisha iPhone, iPads, Macs, iMacs na Vision Pro, ili zote ziwe na muonekano ambao at least unaendana. Kwa mujibu wa hizi rumors, pia inasemekana kwamba Apple wana plan kuredesign sio muonekano tu, bali mpaka user experience. Hapa ninamaanisha simu inavyorespond wakati unaitumia. Lakini pia wana plan kuupdate style ya icons, menu, applications, na inasemekana pia wana plan kurahisisha jinsi watumiaji wanavyointeract na devices zao, lakini specifically namna ya kuzicontrol. Kwa wakati huu details zaidi na specific ni vigumu kuzipata kwenye project hii kutokana na usiri wa kampuni yenyewe kwenye project zake, lakini inasemekana kuwa hii update itakuwa update kubwa kuliko zingine zote tangia iOS 7 ambayo ni roughly miaka 12 13 iliyopita kwa iOS na iPadOS, na at least miaka 5 kwa macOS, ambapo last major update kwa macOS ilikuwa ni mwaka 2020. Inasemekana kwamba hii design mpya inaweza kuwa based au kuwa inspired na Vision OS, ambayo inamaanisha kwamba zile 3D transparent icons ambazo tulikuwa tunaziona kwenye Vision OS zinaweza zikaja kwenye devices nyingine kama iPhone, iPads, Mac na iMacs. Ukiangalia icons za Vision OS na operating system za devices nyingine, chukua iOS kwa mfano, utagundua kuwa sio hizo 3D transparent icons zinazozitofautisha kimuonekano, lakini utaona kuwa icons zinatofautiana shape pia. Kwa mfano, Vision OS icons zake ziko round, wakati operating system zingine zote icons zake ni squares ambazo zina rounded corners. Sasa hizi rumors hazija specify whether hii redesign itabadilisha mpaka shape ya icons kutoka rounded square corners kuja kuwa round moja kwa moja au la, lakini I hope tutajua kadri muda unavyoendelea, especially considering kwamba tunaelekea WWDC 2025 ambayo hopefully itakuwa ni mwanzoni mwa mwezi Juni. But again, ningependa kusikia maoni yako kuhusu Apple kuredesign operating system yao. Je, ni jambo ambalo ni reasonable au wamezingua? Make sure unaniandikia kwenye comment section hapo chini na make sure una subscribe ili kupata updates kama hizi. Peace.